Ra'yu fadilatukum?
Yani swali kama mlivyoliona ni refu, lakini ufupi wake ni kwamba Sheikh rahimahullah ulizo kwa baadhi ya wanafunzi anakuja katika masala, kwenye masaili ya ilmu ayatafuta, afanya research vizuri, atafutia dalili zake, yanaqish. Sasa akija katika majlisi ya ilmi ya alim ambaye huwa yusharu ilayhi bil banan, yani watu humshiria kwa vidole, yani kwamba ni alim anayetambulika. Sasa umuuliza wasemaje kuhusu masala fulani, jambo fulani. Sasa inakuwa lengo lake ni amjaribu, sio? Asema hadha haram mathalan, kwa Sheikh asema ni haram. Sasa muuliza vipi, utajibuje kauli ya Mtume katika masala? Maana ashasoma yale masala, ashapitia. Na au kauli ya fulani wa fulani, kisha alete adilla ambazo hazijui yule alim mathalan, lianna alalim laysa muhitan bikulli shay, si kwamba amejua kila kitu, hata ili adhihirishe, ajidhihirishe mbele za watu aonekane kwamba yeye ni a'lam min hadha alalim, ana ilmu kuliko alim. Unaje? Sheikh akajibu akasema hadhihi almas'ala taqa'u kathiran, masala haya, mambo haya yanatokea kwa wingi. Yati al-insan yakunu bahitha almas'ala bahthan daqiqan jayidan thumma yubaghitu alulama bimithli hadha, yani anatafuta masala vizuri, sasa anaanza sasa kuwachokoza na kuwajaribu maulama katika hili. Na hii si tabia njema, hii si tabia mzuri, si tabia mzuri. Na tayib, na utatoa nasaha kwamba hasa kwa talabatul ilm, masail, si kila masala ambayo wewe umeyasoma unajua na mwenzako ameyasoma na ameyajua, mathalan amefahamu kwa msimamo huu na wewe umefahamu kwa msimamo ule, basi akitaja msimamo wake wewe unamrudi, unamkosoa. Tumeelewana? Kwa mfano mathalan hivi sasa kuna masala ambayo yamejiri katika mji wetu. Ndugu yetu mmoja aliulizwa kuhusu masala au alizungumzia masala ya change, kuacha change au pesa dukani. Kiwa umenunua kitu kwa duka, kisha yule mwenye duka akwambie sina change, utakuja baadaye uje uchukue. Sasa Sheikh akasema ya kwamba hiyo ni riba. Umesikia masala ni riba. Sasa akatokea mtu atokea kwingine kule aseme hapana, hiyo si riba, hiyo ni amana. Shelewana. Haya masala fiqhia, masala ijtihadia, na wala si kwamba pengine kamtumia ujumbe kamwambia au kadha, lakini kwa kuwa ni masala yamezungumzwa, basi naye yeye labda pengine hajaulizwa, Allahu aalam, kaulizwa, lakini anaonelea bora ayazungumze ili ushaona, ili kujibu au kadha. Ni makosa. Hajakuwa mtu amepotea, hajakuwa ni mubtadi, hajazungumzia bid'a kwamba taruddu alayhi kwa kuwa ni mubtadi au amelingania watu katika bid'a, lakini masala fiqhia, masala ijtihadia. Na kama mwakumbuka masala siku za nyuma nishazungumza hapo, au sivyo? Nazungumza hapo. Na hii ni kauli ya wanazuoni wengi katika maulama almuasirin. Sheikh Muhammad al-Mukhtar al-Shinqiti alielezea masala haya, akasema ni riba. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa idha ikhtalafa al-ashya'u fabi'u kayfa shi'tum in kana yadan biyad, yani bidhaa zinapokuwa tofauti, pesa, chakula, uzeni mnavyotaka, lakini sharti iwe mkono kwa mkono. Sasa wewe umeenda dukani, huna pesa ndogo ya kununua kile kitu, au yule hana change ya kukupa. Ukiacha pesa yako umechukua chakula na una change, huja haijakamilika ile sharti ya mkono kwa mkono. Kwa hivyo hii kauli baadhi ya ulama wanaona kwamba ni riba. Na leo nimeona makta ya Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, Allah alam, ya kitambo ni almuhim, aliuliza swali ambalo kama hilo au ni hilo hilo masa.
Akasema lau mwenye duka ameinuka ameenda ngoja akatafute change na umekaa pale, au pengine wewe mwenye bidhaa ukaenda ukatafuta change, ushaona, alafu uje uchukue pesa yako, sema haina mushkil. Lakini akwambia basi rudi baadaye, njoo kesho, sema haifai. Ushaona. Lajna adaima, fatawa lajna daima wanasema ni amana. Sijasoma vizuri ile fatwa, yani kina a'dha wale viungo waliokuwa katika lajna fatwa, lakini lajna fatwa daima sema hiyo ni amana. Falhasil, tayib, kauli hii inasema ni riba na kauli hii inasema ni amana. Sasa kwa nini umrudi mwenzako? Kwa nini umrudi mwenzako? Na wewe kwa nini siku zote ukiyazungumza wewe kwamba ni amana, lakini kwa kuwa mwenzako ameongea kwa kuwa ni riba, wewe ndo washambulia? La, mashi. Hii ni fawdha. Hii ni fawdha katika saha. Hii ni fawdha katika saha. Tayib, falhasil talib ilm awe na insaf, na awe na ikhlas katika da'wa na katika taamul wa fi ta'lim.